Mwenye macho haambiwi tizama. Ni masaibu yanayozidi kutamausha wakazi kwa jinsi mashambulizi yanavyozidi kuongezeka sawia na ahadi za uchunguzi kufanyika. Basi hili lilikuwa likisafiri kutoka Malindi kwenda Lamu.
Tukaona watu wamevaa uniform za askari. Dereva akasimamisha gari. Kusimamisha gari tunafikiri ni watu, ni askari wanataka kitambulisho, tutoe kitambulisho ndio tupite. Dereva kusimamisha gari akaambiwa ageuze gari. Kugeuza gari, marisasi zikaanza, wakaanza kutupiga marisasi, watu wote wakalala chini ya gari, wakaua dereva, kondakta wakavunja mguu.
Tukio lililokatiza safari ambayo kuanzia mwanzo ilikumbwa na masaibu chungu nzima. Licha ya kugonga mtu wakati wa asubuhi na kulazimika kurejea tena Malindi kuandikisha ripoti, bado wasafiri walibakia njiani wasijue kilichokuwa kikiendelea.
Kuna mwanamke alikuwa ndio ali direct nini driver ageuze gari. Sasa wao ni kutumiminia marisasi peke yake.
Zilikuwa wanarusha tu karibu karibu, twa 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 kama dakika 10 hivi wakaacha. Sasa walipoacha sijui walikimbilia wapi, kwa sababu nilikuwa nimelala chini ya gari.
Kulingana na kamishna wa kaunti, majambazi walioshambulia basi hili walikuwa wameteka gari jingine aina ya Probox na ndilo linaloaminika kutumika kuziba barabara na kuzuia basi lililoshambuliwa.
We incurred some injuries and some bit of casualty. They did kill the bus driver and the taxi driver as well. So we incurred a total casualty of 7 people, and 3 people sustained serious injuries. 2 are in Mpeketoni Hospital where they are getting treated, and 1 in Malindi.
Kufuatia tukio hili, sasa usafiri wa usiku umepigwa marufuku.
We are doing both air and a ground search for the criminals. And by them going to the road, we've, as you may have witnessed, we put a lot of security. We've saturated the whole place with security where we feel the places are vulnerable. And so they decided to look for a soft target.
Tukio hili la usiku wa kuamkia leo linazua maswali chungu nzima kuhusiana na usalama kwa jumla kwenye eneo la pwani ya nchi. Ni majuzi tu wakati naibu wa rais William Ruto alipotembelea mojawapo wa maeneo yaliyokuwa yameathirika vibaya na kutoa muda wa saa 48 kwa wanaotekeleza mashambulizi kukamatwa, la usivyo maafisa husika wa kiusalama wajiuzulu. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.